Yaani mchungaji kabisa wa dini unaponda mandazi, wakati hata Yesu Kristu aligeuza jiwe kuwa mkate. Mimi kitafunio changu namba moja huwa ni miogo, iwe ya kuchemsha au ya kukaanga, na viazi vitamu vya kuchemsha au vya kukaanga. Shanero. So mimi ukinikuta mimi nakula miogo ndio star gani wanakula wewe mpumbavu nini wewe? Kwa hiyo kwa sababu mimi ni star nisile mahindi ya kuchoma. Eti ya mtu anaishi star. Na huyu katumia jina la Diamond ili tamko lake litrend kwa sababu Mambas 24, we live your life under God.
Mambas 24.
In God we trust. You punch me once, I punch you triple. Nobody cares. Hala.
Sasa mjomba, tumalizie na hili hapa la wachungaji. Kuna mchungaji bwana amewasema sana wasanii, amewashia sana moto wasanii. Hivi una nini la kumwambia huyu mchungaji?
Nishasema kipindi cha nyuma, hatuna viongozi wa dini. Viongozi wa dini 100%, 99% ni wachafu tu. 1% tu ndio watu ambao wana imani thabiti na Mwenyezi Mungu na wanaishi kwa misingi ya kutii amri 10 za Mungu. Sasa hivi tuna viongozi tu haya matafuta pesa, kuna viongozi tu machafu haya matapeli, majizi, kama tulivyo na waganga matapeli, the same. Ushanielewa vizuri? Sasa hivi viongozi wa dini anachokiwaza ni kesho niamke na jambo gani ili ni trend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ukiwa kiongozi bora, unalijua neno la Mungu, hata bila mitandao ya kijamii watu wataambizana tu. Kuna mchungaji, kuna kiongozi wa dini sehemu anaponya. Kuna kiongozi ukienda ukimsikiliza unatoka umeshiba neno la uzima. Ni sawasawa na waganga matapeli waliojaa mjini hapa. Wanaazima magari, wanapaki nyumba gorofa kapanga. Alafu pale anakodisha magari, anapiga picha, alafu anakuambia mimi sijui mganga kienyeji, unajaa. Kumbe yale maisha sio ya kwake. Anakuja kutapeli. Waganga wa ukweli kabisa wanaishi vijijini. Lakini kwa nini hawajitoi kwenye mitandao? Kwa nini mtu anaweza akatoka Dar es Salaam akaenda mpaka Sumbanga ndani huko? Kapataje taarifa? Watu waliotibiwa kule. Anaenda vijijini mpaka anavuka maji huko, sijui Nyasa, sijui wapi huko. Na hawana shobo ya kuja mjini kuweka mabango ya waganga. Na hao waganga ukienda hawaombi pesa. Sababu alishaambiwa tibu, tulikuonyesha hizi dawa bure. Na kabla hata hujafika walishajua kesho fulani kuna mtu anakuja. Na anaelekezwa na wakubwa waliomrithisha kwamba huyu ana tatizo hili, changanya dawa fulani na fulani na fulani. Sasa hizo dawa ndio haya maganga matapeli huwa yanaenda huko, yananunua hizo dawa, ndio wanakuja kuchanganya hapa mjini, yanakosea kosea tu mradi ya kufanya nini? Ya kutapeli. Kwa hata kwenye viongozi wa dini kuna wale wa kweli na hawa waongo, manabii wa uongo. Sasa kama huyu ni kutafuta kiki tu, anasema eti wasanii wa Tanzania waishi kistar kama Diamond. Diamond peke yake ndo anaishi kistar. Sijui msanii anashuka ananunua mandazi. Msanii gani umemkuta sehemu ananunua mandazi? Atuthibitishie. Msanii gani umemkuta sehemu ananunua miogo? Wapi? Athibitishe. Hivi dogo, ngoja nikwambie. Siku ile nimekuja hapa studio, mimi nikitaka nguo siendagi dukani kwa kali ni ya sasa hivi. Nina smartphone, nina WhatsApp. Hata kama hilo duka silijui, lakini nikishaona tu kwenye TikTok au kwenye Instagram wana vitu fulani vizuri, namba ziko pale, napiga simu, mnapatikana wapi sehemu fulani, nataka kitu fulani na fulani. Siku ile nimekuja hapa lile duka la K Sport hapa Makaburini, nguo walizileta wapi? Sio hapa. Si waliletea t-shirt nilizokuwa nazitaka?
Ndio.
Sina niliwalipa hela hapa hapa. Nilikuwa na haja ya kwenda dukani.
Kabisa.
Sasa hivi Chidi Mapenzi nikitaka laba, naambia nataka laba size 45 euro. Ananitumia laba kama pea 10. Naambia nataka OG, sio plastiki. Baadaye namwambia hii na hii na hii. Shilingi ngapi kaza, anamrushia kwenye lipa namba. Alafu yeye ana boda boda, analeta mpaka mimi nilipo Bahari Beach. Dunia ndio iko hivyo. Nataka kinywaji, kuna maboda boda everywhere. Una boda boda wao watano, wewe anaenda sehemu fulani, nataka vinywaji lete nyumbani. Nataka kitu sokoni, nataka hiki nini, analeta. Unapotuambia kila msanii sio anaonekana huko wapi na wapi. Eti mara anatoa mfano eti kuna watu wako Marekani hawajawahi kumuona 50 Cent miaka 10. Unaongelea miaka 10?
Kuna watu wako Marekani miaka 50, anazaliwa mpaka anakuwa na miaka 50 60, hajawahi kumuona 50 Cent. Why? Marekani ni nchi ya 54. Kama unavyoona bara la Afrika. Davido alishawahi kuja hapa Tanzania, si ndio? Wizkid alishakuja Mwanza, kaimba hapa na sisi Wasafi Festival Kichonyama, si ndio? Tiwa Savage alishakuja, Patoranking alishakuja hapa. Wasanii Shaggy nani Shampoo alikuwepo hapa juzi. Je, hapa Dar es Salaam wamekuja wasanii? Wana Dar es Salaam wote wamekutana nao? Si mpaka walioenda kwenye show. Sio, umeelewa vizuri?
Nakuelewa?
Wizkid alikuwa Mwanza, Shaggy alikuwa alishakuja Mwanza, Shamari. Wana Mwanza wote walionana nao.
Hapana.
Mimi kwetu tu Bujora Kisesa, kuna watu hawajai kukutana mimi na ni nyumbani kwetu. Shanelo. Kuna watu Mbeya hawajai kukutana mimi toka nimeanza muziki 99 mpaka walio, na kuna wengine ukumbini tu pale jukwani nimeshuka hatujai kushikana mikono. Sasa unaponiambia eti Diamond anaishi peke yake kistaki vipi? Kwanza kwa sheria zetu sisi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukihamia nyumba yoyote, iwe ya kwako iwe ya kupanga, ni lazima mwenyekiti wa nani, serikali za nini, serikali za mtaa wajue, balozi wa nyumba kumi afanye nini, ajue. Shanaelewa? Ndio utaratibu wetu nchi zote kwa ajili ya usalama. Na lazima balozi wa nyumba kumi ajue mnaishi wangapi hiyo nyumba, awatambue wote wanaoishi nyumba. Akija mgeni lazima umpeleke kwa mjumbe, bwana, na mgeni wangu yuko hapa katoka sehemu fulani, atakaa muda fulani. Ndio utaratibu wa kiusalama wa kiserikali. Sasa wewe unaponiambia huyu mchungaji kabisa huyu fake huyu anasema kwamba eti wasanii wanazurura ovyo, unataka hata mtaani kwangu nisikae na majirani? Jirani ana grocery, ni sehemu ya kukaa neighbors, tuna chillax pale, tunapiga story Jumamosi, Jumapili, weekdays watu wako kwenye majukumu, na yenyewe ni kesi. Kuna mshikaji wangu ana joint yake ya biashara, naenda pale kama kumsupport na hudi yangu, na yenyewe ni kesi. Huyo 50 Cent unayemtaja wewe watu wa Umoni, hana washikaji zake toka shule ile mitaa, hata kama amepata hela amehamia mitaa ya kishua, lakini huwa wanaenda kwenye mitaa waliokulia. Tunaonaga wanapeleka, wanarudisha shukrani kwa jamii, sio hivyo? Jay-Z na Beyonce wanakaa huko ushuani, lakini wanaenda Brooklyn ambapo ndio wamekulia kwenye mitaa yao, hatuoni. Sasa unapo eti kuanza kusema kwamba msanii yani kwamba mchungaji unaponda mandazi wakati wewe nyumbani kwako mwenyewe watoto wako wanakula mandazi. Mandazi sio chakula.
Chakula.
Bakhresa anatajirika kwa mandazi. Eti mandazi. Kwa hiyo umeona kabisa chakula kwamba ambacho ni cha, yani mchungaji kabisa wa dini unaponda mandazi, wakati hata Yesu Kristo aligeuza jiwe kuwa mkate. Aligeuza mkate mmoja ikawa mikate mengi, alafu unaponda mandazi. Unataka watu wale nini? Na ndio maana kuna majinga katika nchi kama huyu mchungaji huyu. Yanaamini siku zote Mama Samia akiwa pale Ikulu, yakiona kama yuko kwenye jambo fulani la kiserikali, kuna buffet vyakula vimepangana mpaka kule, yanajua hata Ikulu anakula hivyo. Kumbe Ikulu unakuta tu yani kakaa mwenyewe pale na watoto wake, chakula kinaletwa pale au anapakua tu amekaa kama mtu wa kawaida alivyo nyumbani. Unaweza ukakuta tu kuna hotpot ya mboga, hotpot ya wali. Mama anapakua pale anakula zake kinyumbani. Ila akiwa nje kwenye matukio ya watu wengi kwa usalama, usiwekewe sumu. Ndio maana kuna buffet kwamba chakula hiki kila mtu anafanya nini, anakishare. Kwa hiyo kama ni sumu imewekwa, wafe watu. Shara, lakini majinga. Anko Magu ilikuwa Anko Magu hata Jakaya alishai kuongea alikuwa akienda Ikulu kwa Anko Magu, Jakaya Mrisho Kikwete anamkuta pale, anamwambia mzee, hebu kaa kwanza wewe Mkwere, kwa sababu Wasukuma na Wakwere, hebu kaa kwanza, hebu mleteni ugali na sangara hapo. Ugali tu unaletwa pale, kaka zake garden nje pale, ugali na sangara pale, mzee anagonga. Si kwamba wakiwa Ikulu ndio unapofikiri nje pale eti buffet vyakula vimekaa hivi. Akili. Kwa mimi nikiona watoto wangu, kwa mfano mimi silagi mandazi, yani vitu vya ngano mimi silagi.
Mimi kitafunio changu namba moja huwa ni miogo, iwe ya kuchemsha au ya kukaanga, na viazi vitamu vya kuchemsha au vya kukaanga. Mimi chapati, vitu vya ngano huwa sina allergy, lakini huwa situmii. Kwa nini huwa situmii? Sababu mimi huwa nachukia kitambi. Kwa vitu vya ngano huwa vinakaa sana wapi? Tumboni. Ushanielewa? Kwa hiyo huwa napenda, sipendagi kula vitu vya ngano, lakini sio kwamba na allergy. Lakini kwa sababu mimi napenda miogo, mimi hata watoto wangu naweza nikauliza, vitafunio vipo, mnataka nini? Mkate. Wataenda kununua mkate, afu nawaambia mimi hela yangu nichukulieni miogo. Kama kuna bodaboda kaniletee miogo. Napenda vitu vya asili vya nguvu. Ushanielewa? So mimi ukinikuta mimi nakula miogo ndio star gani wanakula wewe mpumbavu nini wewe? Ushanielewa? Wewe mjinga nini? Kwa kuna majitu tu ukiniuliza hata yenyewe huyu mchungaji utakuta watoto wake pale wanakula mandazi hayo. Star gani wewe sasa hivi? Unanikuta mimi naweza nikawa natoka sasa hivi hapa narudi zangu home. Nikapita sehemu kuna mahindi ya kuchoma. Nikisimamisha gari nikasema niletee hindi la kuchoma. Ni kesi. Mimi sina hamu ya hindi la kuchoma. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni star nisile mahindi ya kuchoma. Mbona yanauzwa? Yameshindwa kuhubiri neno la Mungu, yameshindwa kuzihubiri amri 10 za Mungu ambazo ndio tiketi ya kumfanya mtu hata kama ni mpagani aende peponi. Yamejikita kwenye mitandao. Wewe unaongelea wasanii, kwa nini usiongelee Biblia? Marekani kuna watu 50 Cent anatoka Los Angeles, California, anaenda kupiga show Georgia au Washington DC. Wanaomuona pale walioingia ukumbini. Lakini kuna watu miaka na miaka hawajawahi kumuona hata Michael Jackson mpaka anafariki. Kwanza wa Marekani wenyewe unapowasifia kwamba hawaonekani, kwa sababu Marekani si nchi yenye usalama. Yaani katika taifa ambalo unaweza ukauawa muda wote ni Amerika. Hiyo Amerika yenyewe mpaka Amerika Kusini huku, sijui Mexico, Colombia, Brazil, Chanel. Kule watu wanaishi wanamiliki bunduki kinyume cha nini? Cha sheria. Na ndio maana hawa jamaa hawaonekani ovyo, si kwamba hawapendi, wanapenda ku hang out. Na ndio maana ukiwakuta wako sehemu wako 20, wako 30, wana mabunduki kinyume cha sheria. Kina Lil Wayne wanaenda jela kumiliki mabunduki kinyume cha sheria. Kwa nini anamiliki mabunduki kinyume cha sheria? Sababu muda wote tukinanuka. Kuna nchi moja nishaenda Uswizi, Geneva, Zurich, ambapo iko benki ya dunia. Ile nchi ndo yenye amani katika nchi zote za Ulaya. Kina DMX walikuwa wanaenda pale, anamwambia bodyguard relax, anatembea yani mitaani, anaenda dukani, anaenda wapi? Kwa sababu pale kila raia ni mwanajeshi. Ile nchi ya Uswizi, kila raia kasomea mambo ya usalama. Kwa hiyo star yoyote hata ingekuwa sijui Lil Wayne sijui nani, akienda Uswizi hawezi kuishi kama anavyoishi Marekani. Kwa sababu Marekani wanaishi magengi, makundi kwa makundi, wanawindana. Na ndio maana unakuta wana vitambaa vyekundu, hawa vya kijani, hawa vya bluu, wana matatu ya ishara ya makundi. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo ni nchi ambayo ukizurura tu hivi mtu anakushuti. Ndio unaona mtu anabeba bunduki anaenda kwenye shule anaua watu. Anaenda sokoni anaua watu. Anaenda supermarket analipua watu. Usilinganishe na Tanzania. Tanzania sisi ni nchi yenye amani. Shana vizuri. Kuna watu hapa tu Temeke tu, kuna watu Juma Nature waje kuona na wanaishi wapi? Mimi nimekaa Mikocheni miaka mitatu. Kuna watu Mikocheni watu waje kukutana mimi, ila wapo majirani ambao nashindaga nao nakaa. Sebule yenyewe inakuchosha. Chumba chako chenyewe kinakuchosha. Barazani kuna kuchosha. Ushindwe hata kwenda kukaa sehemu kupiga story na watu. Au nimetoka Bahari Beach kwenda kupiga story Bukoba au Mbeya. Kama mimi sasa hivi nakaa Bahari Beach, lazima nikae na majirani tu tunapiga story. Alafu utaanzaje kunijaji? Kila siku tunamuona pale. Kila siku sijui unataka nikae wapi? Unataka nije kwako nipige story na mkeo? Kwa hiyo fanya kazi yako, usiingilie kazi za watu. Eti ya mtu anayeishi star. Na huyu katumia jina la Diamond ili tamko lake litrend kwa sababu anataka ajulikane. Hana kingine.
Hana kingine chochote anachokitafuta, kamzungumzia Diamond ili a trend. Lakini kila msanii hapa anaishi kistar. Kuna watu hata Marioo hawajawahi kukutana naye, Jay Melody hawajawahi kukutana naye, na wanaishi hapa Dar es Salaam. Kuna watu wako Dar es Salaam hawajawahi kukutana na TID. Kuna watu hawajawahi kukutana na Crazy GK. Kuna watu hawajawahi kukutana na Professor J. Kwa hiyo unapotaka